Nchi ilikuwa ukiwa na utupu, akasema iwe nuru na ikawa. Akasema iwe mianga miwili na ikawa. Akasema miche yote na ikaota. Sasa uwe Mungu anayetajwa kwa ukuu namna hiyo, je, anawezaje kuvumilia watu wake kuishi maisha yasiyokuwa na ushuhuda? Lazima watu wajue una Mungu. Tunataka tutengeneze maisha ambayo hautahitaji kushuhudia kwa maneno, ila maisha yako yenyewe yatakuwa ni ushuhuda. Watu wakikuona hawahitaji kuzungumza, wanajua Bwana ametenda. Haleluya! Watu wakiona familia yako hawahitaji maneno, na itakuwa hivyo. Leo sijui kama tumepata nafasi ya shuhuda, lakini ziko shuhuda nyingi sana. Cha kwanza nataka nikuwekee hiyo imani kwamba Mungu anaenda kukusaidia katika maeneo haya, na hii sababu yake tu ni ili kusudi useme Yesu ni Bwana kutoka moyoni. Haleluya! Lazima watu wajue una Mungu.